Tunamchukia, ako na kina Mario na Ipei. Kwani mimi nataka kupendwa? Mimi sitaki kupendwa. No. It's not a must everybody loves you. Sasa mtu hata akikupenda na hata hana sadaka anakupea ama chakula anakupea, anakupenda akupeleka wapi? Mimi wale watu wananipenda ni watu wa Kasarani. Hao ndio ninatafuta urafiki na wao kabisa. Every day. Naenda Clay City, naenda Njiro, naenda Mwiki, naenda sijui wapi Gituamba, hao ndio nataka wanipende. Maana kuna kitu nataka kutoka kwao na wao pia kuna kitu wanataka kutoka kwangu. Usistuke ni kuchukiwa na watu. Si BETTY BAYO aliniacha? Eh? Nasema si BETTY BAYO aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator? Mpaka karibu waangushe watu huko na viti watu. Cha niwaambie kitu moja. Alikiba aliimba. Wangapi wanajua wimbo wa Alikiba? Alikiba, wangapi wanajua Alikiba? Kama unajua Alikiba. Usiteme bigiji kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme bigiji hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao. You will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh? Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Eh? Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua BETTY BAYO. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, hao wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo. Maana napenda watu wangu. Jamani, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume gani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huyo mwingine 500 per term, hiyo ni 1.
Naweza kuwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa napenda mwingine kuliko mwingine. Si basi mimi nilikuwa napenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza, Kanyari nini unafanya hapo na huyo ni ex? Toka hapo. Stoki. Kanyari toka hapo, stoki. Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, stoki. Praise the Lord. Maisha haitaki ukuwe serious sana, utakufa. Najua siku moja utakufa, duniani hatukai forever. Na wacha nikwambie usidharau. Mimi niliona mama yangu akiwa amekufa. My own mother, nilianza kuota mama yangu akiwa amekufa. Nikaanza kupigia mama yangu mpaka saa 6 usiku, namwambia, "Mom, uko sawa?" Ananiambia, "Niko sawa, nisulale." Ananiambia, "Unanipigia juu mama hapendi nimpigie saa 6 usiku." Anasema, "Nini nini?" Anastuka, anafikiri pengine kuna kitu umenifanyia. Namuuliza, "Mom, uko sawa?" "Eh, niko sawa." Nikamwambia, "Mom, mimi naona kila siku ukikufa. Twende hospitali." Nikampeleka Nairobi Hospital. Akafanywa check up ya mwili mzima. Akaonekana hana ugonjwa. Na nikamuuliza, "Na mbona mom naona ukikufa?" Akaniambia, "Hapana, ni wewe unafikiria tu mambo yako, unanipenda sana." Hatukumaliza wiki 2, sister yangu akauawa. Sister yangu, my own sister, aliuawa. Very beautiful. Na ndio maana siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka sijui kama naweza wekewa that picture. My sister was, although siwezi taka kumkumbuka sana, lakini unaweza weka for the sake ya washirika. Alikuwa very beautiful. Aliitwa, unaona hawa wanaume hawa kujifanya hypocrite, wanaume warembo warembo, wanaume wasafi wasafi ndio walimuita. Akaitwa Mabenten, wakamuita, wakaua my sister. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there. Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi. You cannot compare. Wakati naona Sky ako huko, I feel bad. Nakosa mbaya kupata usingizi. Maana my sister was very pretty, very beautiful. Mpaka watu Kenya wanasema Kanyari waliachilia sister yake akauawa. No. Sister yangu alikuwa anatoka Dubai anaenda America, anatoka America anaenda Germany, anatoka Germany anaenda wapi? Anaenda South Arabia, anaenda wapi? Anaenda South Africa. Alikuwa na travel usiku na mchana. Mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling. Lakini sikujua ya kwamba kuna kitu natakiwa zaidi ya kutoa pesa. Counseling and guidance, very important. Counseling and guidance. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. Na unajua vile kupa account ya Instagram kuwa kubwa vile inakuwa ngumu. Saa hiyo mwanaume yako kotini, tunapambana na yeye anyongwe. Tutahakikisha lazima afungwe maisha. Yeye aliua, kama aliua my sister, hata yeye ana deserve death. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukitakia wengine mabaya, hata hiyo mabaya lazima itakurudia. Ako kotini, nimeweka mawakili huko, nataka kuhakikisha amenyongwa. Nikiendelea na kesi ya sister yangu, naendelea na kesi ya watoto wangu. Sema amen. Mimi nakuombea miaka mingi duniani. Ulee watoto wako na ulee watoto wa watoto wako. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. You will not die before your time in Jesus' name. May you go and go and go in Jesus' name. Hakuna mtu atakufa kwa hii kanisa. Hakuna mazishi kwa hii kanisa. Jitabirie, sema sitakufa. Tabiria hata mama yako, hata watoto wako, hata sister yako, wataje na majina. Sema nobody will die close to me. Nobody will die close to me. My sister alikatakatwa na visu.
Alikatwa hii mshipa, akakatwa mshipa ya hapa mguu. Unajua hii mshipa ndio inapeleka damu kwa roho, na hii ingine hapa akakatakatwa visu kama 10. Kwa mtu ambaye alipenda, kumbe huyo mtu hakumpenda, alitakia kumuua. I wish hata Betty Bayo na wengine wangejua kuna wanaume duniani wamekuja kuua wanawake. Na sio wanaume peke yake, hata kuna wanawake duniani wameumbwa kuua wanaume. Mungu akuoneshe watu ambao unafaa kuishi na wao, sio watu wote unafaa kuishi na wao. Others are animal, they are there to vulture you, kukukula na meno mpaka wakumalize. Hata hii kanisa sio watu wote napea mikokoteni na troli watanichagua. Hata kuna mtu ambaye nitampatia na atasema mimi sitachagua. Amtegemeaye mwanadamu mbali amtegemeaye Mungu amebarikiwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Sema amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Katika safari ya.